Zoezi hili la upuliziaji wa dawa limepokelewa vyema na abiria wanaotumia usafiri huo wa mabasi yanayotoka nje ya nchi kupitia mpaka wa Tunduma, huku wengine wakishauri mamlaka za afya kuchukua tahadhari zaidi, ikiwemo kuandaa vipeperushi maalum ambavyo vitakuwa na lengo la kutoa elimu na kuvibandika katika mabasi yote yanayoingia na kutoka katika mpaka wa Tunduma.
Tulipofika hapa mpakani kumaliza Zambia kuingia Tunduma, nako tukakashusha abiria wote, wakaanza kunaishwa maji na kuingia ndani kupulizia dawa. Kumaliza ndo tukaruhusiwa kuja hapa boda. Zoezi ni zuri kwa sababu tunapokuja hapa boda nao kujihakiki wa Tanzania wanaamua nao kupulizia dawa kwenye magari kuhakikisha kwa magonjwa yetu tusiingize ndani kwetu Tanzania.
Kwa hiyo zoezi hili sisi tunaliunga mkono, tunalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni usalama wetu sisi wenyewe. Ningependekeza hata vipeperushi ikiwezekana vibandikwe kila sehemu kwa ajili ya tahadhari. Vipeperushi vitasaidia kila mtu kujua kwamba kuna nini kinaendelea na achukue tahadhari vile vile.
Hili linatekelezwa kwenye vyombo vya usafiri ambavyo vinaingia na abiria kupitia mlango huu wa Tunduma. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa huku barabarani tuna malori pamoja na mabasi yanayowasili na abiria, lakini kwa upande wa pili pia tuna treni ya abiria. Kwa kuangalia ule wingi wa watu wanaosafiri na chombo na chombo husika na wanasafiri kwa mara moja, uwezekano wa kuwa na abiria yoyote ambaye anaweza akawa na viashiria ambavyo kwa namna moja au nyingine vikawa ni chanzo cha maambukizi, basi hicho ndio kilichopelekea kwamba mpaka kwa nini msisitizo umewekwa zaidi katika upuliziaji na uangamizaji wa wadudu hao ambao ni wanasababisha maambukizi au ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia katika kipindi hichi chote hatujabahatika kupata mhisiwa yoyote ambaye ameonyesha dalili viashiria vya kuwa na ugonjwa wa kipindupindu ambaye alikuwa ni msafiri ambaye akitokea nchi jirani.
Licha ya zoezi hilo la upuliziaji wa dawa kuendelea kuchukua nafasi katika mpaka wa Tunduma, lakini wakazi wa mkoa wa Songwe ikiwemo wakazi wa mji wa Tunduma wameaswa kuendelea kuchukua tahadhari hasa katika maeneo yao kutokana na mwingiliano mkubwa wa mataifa mbalimbali katika mpaka huo. JC Dianda, Azam News, Songwe.